Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, leo nakuletea simulizi yenye kusisimua na yenye kutufunza jambo kubwa sana. Imuhusue dada mmoja ajulikanaye kama Fatuma almaarufu Fatuma Matunda. Fatuma bwana alikuwa ni binti mdogo sana na mrembo mwenye sura nzuri na mvuto. Fatuma alipomaliza darasa la saba alikuwa akimsaidia mama yake kuchoma vitumbua hapo nyumbani kwao. Wakina Fatuma maisha yao yalikuwa ni ya kawaida kabisa, kwani baba yake na Fatuma alikuwa ni fundi baskeli, yaani analipea baskeli, na mama yake na Fatuma alikuwa akichoma vitumbua. Kina Fatuma wamezaliwa watoto wawili, yeye Fatuma pamoja na mdogo wake ajulikanaye Fadhila. Basi Fatuma alikuwa akimsaidia mama yake kuchoma vitumbua pale nyumbani kwao. Siku moja kulikuja habari ya msiba huko kijijini kwa baba yake na Fatuma. Yaani baba yake na Fatuma alifiwa na dada yake, hivyo walipaswa mama yake na Fatuma pamoja na baba yake Fatuma waende kuzika huko alipofariki shangazi yake na Fatuma. Basi mama yake na Fatuma alimwachia Fatuma shilingi 20,000 na pesa zingine zote alizokuwa nazo alikusanya na kuelekea msibani ili kwenda kumsapoti mume wake aliyefiwa na dada yake. Walipofika njiani, katika basi walilolipanda walipata ajali moja mbaya sana, kwani basi lilitumbukia mtoni. Kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha masika na mvua zilikuwa zikinyesha. Basi lilitumbukia humo, na kwa bahati mbaya hakukufanikiwa kutoka mtu yeyote kuwa na uhai, yaani kuwa mzima. Wote walifariki, abiria wote humo. Taarifa ya habari ilitoa taarifa na watu wengi walipata taarifa, lakini mbaya zaidi, siku hiyo wanaondoka, Fatuma na mdogo wake Fadhila walikuwa wakiwasindikiza wazazi wao. Basi Fatuma aliposikia taarifa ile alishtushwa, lakini alijua kwamba huenda ikawa ni ajali ya kawaida. Lakini aliposikiliza vizuri, aliambiwa hakuna aliyetoka hata mmoja. Hali hii ilimchanganya sana Fatuma, na baadaye alipojaribu kupiga simu ya mama yake na baba yake zikawa hazipatikani. Hapo Fatuma alivurugwa, na baadaye zikaja taarifa furu kwamba wazazi wake wamefariki. Lakini hakukuwa mbali sana na kufika huko katika msiba ambapo walipokuwa wakielekea. Hivyo milio ilihifadhiwa hospitalini, na mwishowe Fatuma akatoa taarifa kwa ndugu zake, wajomba zake na baba zake wadogo, akafuatilia na kufanya mazishi hayo ya wazazi wake. Fatuma alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 22. Alikuwa ni binti mkakamavu sana, binti msikivu na binti mtulivu, Lakini Mwenyezi Mungu amemjalia urembo, yani ni mzuri sana, mweusi mwenye kuvutia. Fatuma bwana, baada ya mazishi yote hayo, alikuwa ni mwenye kububujikwa na machozi muda wote, kwa sababu akimwaza mdogo wake Fadhila, ndiye kwanza alikuwa akianza nasari. Hivyo Fatuma alikuwa ni mwenye kuumia na kuangalia jinsi gani ninaweza nikaishi na mdogo wangu wakati sina kazi yeyote ile. Basi hali hiyo ilikuwa ikimfanya Fatuma awe mpweke sana. Fatuma baada ya msiba alikumbuka kwamba mama yake alimwachia shilingi 20,000 tu, na kila akiwaza nini cha kufanya ili apate kusurvive juu na yeye na mdogo wake Fadhila, Fatuma alikuwa anajikuta akitokwa na machozi. Siku moja Fatuma baada ya msiba kupita kama miezi mitatu minne hivi, Fatuma alianza kuwa na mawazo baada ya kula tu chakula kile ambacho waliochangia mchango wa msiba, na pesa hiyo ikaanza kuyumba kwa sababu waliwanunulia unga na mchele ili wa kuanzia. Lakini Fatuma alivyokula na kutumia kile chakula chote kukaribia kuisha, alikuwa anawaza jinsi gani maisha yatakwenda yeye na mdogo wake Fadhila. Na baba yao na mama yao waliwaachia kibanda chenye vyumba vinne tu. Chumba kimoja kilikuwa ni kama jiko, kimoja tuseme ni kama sebule, walikuwa wanafanya hivyo, kimoja cha mama na baba, na kingine walikuwa wanalala Fadhila pamoja na mdogo wake, yani Fatuma pamoja na mdogo wake Fadhila. Basi Fatuma akawa anafikiria kupangisha, lakini nyumba yao haikuwa nzuri sana kwa sababu ilikuwa kipindi cha mvua kubwa, ilikuwa ikivuja, na mara nyingi hata kitandani walikuwa wakishindwa kulala na kusimama mpaka mvua itakapoisha, kwa sababu ilikuwa si kuvuja katika hali ya kawaida, ilikuwa inamimina maji kama bomba vile. Hivyo kipindi chote hicho ikifikia ni kipindi cha mvua, basi wanakuwa ni katika wakati mgumu sana. Basi Fatuma akawa anafikiria juu ya ile 20,000 aliyoachiwa na mama yake kabla hajafariki, afanye nini ili maisha yake yaende. Basi Fatuma akapata wazo, akakumbuka kwamba anaonaga wamama na baadhi ya wadada wakitembea barabarani wakiuza matunda kama ndizi, maembe na kadhalika. Hivyo Fatuma alijitoa mwanga kusema kwamba vitumbua mimi sina uzoefu kama ambavyo mama anaweza kuchoma, ila mimi nilikuwa nikimsaidia tu kuwafungia wateja na kadhalika, lakini sina uzoefu sana juu ya hilo. Hivyo mtaji huo kwa kweli nitakuwa sina, kwa hiyo 20,000 itanishinda. Hebu ngoja nikanunue baadhi ya matunda kama maembe, nijaribu kutembeza katika beseni. Hapo ndipo Fatuma alipopiga moyo konde bila kujali juu ya mwonekano wake, lakini alithamini kujua kwamba mama ameniachia mtihani wa kumlea Fadhila na sijui nifanye nini. Hivyo Fatuma aliamua kufanya biashara hiyo ya matunda na kuanza kutembeza. Mwanzo ulikuwa mgumu kwa kifupi, kwa sababu ilikuwa si jambo la kawaida kwa msichana wa miaka 22 kubeba beseni na kuanza kutembeza. Kwa mtu wa kawaida hujisikia aibu sana, lakini Fatuma hakujali yote hayo. Alichokuwa akijali yeye ni kuhakikisha kwamba mdogo wake Fadhila anamlea katika hali nzuri.
Basi Fatuma akawa anaanza kutembeza maembe yale. Siku ya kwanza alipata changamoto kubwa sana, kwa sababu alikuwa hajawahi kutembea kutwa nzima, yani kwa muda mrefu. Hivyo alijikuta anatembea tu barabarani bila kupita maeneo ambayo matunda yanauzwa. Lakini alikuwa akikutana na baadhi ya wenzie ambao wanatembeza pia matunda. Alijaribu kuwasalimia na kuwauliza jinsi gani wanatembeza. Waliokuwa wema walijaribu kumshauri jinsi gani ya kufanya, lakini waliokuwa wabaya ndio walikuwa wanampoteza zaidi. Lakini yote kwa kuwa Fatuma alikuwa ni mtu mwenye akili na kujitambua, hali ya changanyua lipi baya lipi zuri, lakini akaendelea kupambana na kutembeza matunda hayo. Kama nilivyokuambia kwamba mwanzo mgumu, Fatuma alipata shida sana siku ya kwanza kwa sababu hakuwahi kutembea kwa muda mrefu. Hivyo alijikuta anatembea katika maeneo ya jua kali na kupatwa na kiu sana. Hivyo alilazimika anunue maji kila wakati. Lakini ukiachana na hilo, Fatuma alipatwa na shida moja tu. Muda alikuwa akitembea ni mwingi, hivyo kwa mara ya kwanza miguu yake ilimvimba na kusikia mwili una maumivu makali sana. Fatuma siku ya kwanza aliporudi nyumbani alijikuta miguu yake imevimba yote na inauma kiasi kikubwa sana, ingawa aliuza nusu ya matunda aliyonunua. Basi akaanza anajisikia homa kali. Kama unavyojua binadamu anapokuwa anafanya jambo zito kwa wakati mmoja ambalo halifanyagi, basi mwili huuma. Hali hiyo iliibua homa kali sana kwa Fatuma kiasi kwamba kile chote alichouza kwa siku ile, yani alipata faida kwa siku ile, ilimpaswa aende zahanati na kupima malaria. Hivyo alikutwa na malaria tatu na kununua dawa pale pale Metacafrin na kuanza kumeza. Hivyo Fatuma matunda yaliyobaki aliyaacha ndani na kutoweza kwenda kesho yake kuuza matunda hayo kwa sababu mwili wake ulikuwa unauma na alikuwa na malaria. Na daktari alimshauri anywe maji mengi na akae ndani ya siku 7 ili dozi ifanye kazi vizuri. Fatuma kichwa kilimuuma sana kwa sababu malengo yake hayakuwa hivyo. Malengo yake yalikuwa aanze safari yake ya kupambana ili mradi tu Fadhila apate kuishi, yani kiujumla waishi hivyo. Fatuma hali hili ilimuumiza sana ya kuumwa ndani ya wiki moja, lakini alipiga moyo konde huku kumwomba Mungu amjalie apone malaria hiyo, alimradi aweze kupambana na kuendelea na majukumu yake. Basi ilipopita wiki moja, ingawa ndani ya wiki hiyo aliishi kwa ugumu sana na kula ile pesa na ilibaki na 10,000 tu, na yale matunda kama unavyojua walikuwa wakiyafanya ndo kama chakula tena ndani mule, kwa sababu aliogopa yataharibika kwa muda wa siku 7, lakini pia hawakuwa na pesa ya kula chakula milo mitatu, hivyo walilazimika asubuhi kila mmoja ale dodo moja na mchana, na wakati mwingine wa kila asubuhi basi mchana ukoroga unga robo na mlenda na kupata chakula yeye na mdogo wake Fadhila. Maisha ya Fatuma yalikuwa ni design hiyo, ilikuwa ni hatari sana, lakini Fatuma alipiga moyo konde, kwani hakuwaza tena wazazi wake zidi ya kuwaombea dua na kupambana na ulimwengu wa maisha. Basi Fatuma alipomaliza dozi ile akakaa kama siku 3 hivi, then ile 10,000 iliyobakia akaenda kununua matunda, yani maembe, na kuanza kutembeza Kwa mara ya pili sasa. Basi Fatuma katika utembezaji wake wa maembe akapiga moyo konde kama ilivyo ada na kuendelea na kufata maelekezo kwa wale ambao waliowahi kukutana nao njiani na wengine waliowahi kukutana nao huko sokoni wakinunua matunda nao wakitembeza. Ingawa walikuwa baadhi yao ni watu wazima, yeye alikuwa ni msichana mdogo sana mwenye umri wa miaka 22, lakini kufiwa na wazazi kulimpa changamoto kubwa kuhakikisha kwamba anamlea mwana mdogo wake ajulikanaye kwa jina la Fadhila. Basi Fatuma alielekea huko katika mauzo yake ya matunda kama ilivyo kawaida. Fatuma alikuwa ni binti mwenye muonekano mzuri, mwenye kuvutia kwa kweli. Ingawa Fatuma alikuwa hatumii kipodozi cha aina yoyote ile, alikuwa nywele zake za kawaida hasuki, kwa sababu hakuwa na mahusiano na hakuwahi kufanya mapenzi hata siku moja. Yaani kwa kifupi, Fatuma ni bikra. Basi Fatuma alikuwa na muonekano mzuri kwa kweli, alikuwa na muonekano mzuri wenye kuvutia, hivyo alikuwa kila mmoja, hasa wavulana wakimuona akiuza matunda huvutiwa naye. Yaani Fatuma alikuwa ana shepu nzuri, ana chuchu saa sita kama ambavyo vijana husema, lakini pia Fatuma ana sura nzuri na umri wake pia alikuwa ni umri wa kati wa miaka 22. Hivyo vijana wengi walikuwa wanavutiwa sana, walijikuta wakinunua matunda tu kwa Fatuma na kumtongoza. Basi Fatuma yeye hakujali maneno yao, yeye alichokuwa akijali sana ni kufanya biashara, alimradi apate fedha na kumlea mdogo wake Fadhila. Basi Fatuma alikutana na changamoto hizo. Kila mwanamume anayemwita kununua tunda hakusita kumtongoza Fatuma. Lakini Fatuma alikuwa anakumbuka jambo moja tu kwamba mimi nikijihusisha katika masuala ya mahusiano mawili ninaweza nikapoteza hata mwelekeo wangu, kwani wanamume wengi ni waongo ambao watanipa ujauzito na nitakaa chini na kushindwa kumlea mdogo wangu Fadhila. Hivyo Fatuma alikuwa akiwasikiliza na kuwajibu kwa upendo tu, lakini lengo lake lilikuwa ni kwamba wanunue matunda na apate faida ili apate kula na mdogo wake Fadhila. Basi Fatuma kila alipokuwa akipeleka matunda, wanamume hununua matunda hayo na wengine kumtaka awape namba ya simu, lakini Fatuma alikuwa na kiswaswadu ambacho aliachiwa na mama yake kwa ajili ya mawasiliano. Mara nyingi tu mama yake alikuwa anapotoka, basi hutumia kiswaswadu hiko kumpigia Fatuma kwa ajili ya kujua mambo ya nyumbani yanaendeleaje. Fatuma alikuwa na kiswaswadu hiko, yaani kisimu kidogodogo kabisa ambacho mama yake alikinunua shilingi 15,000 na kumpatia Fatuma. Hivyo Fatuma alikuwa akificha simu ile katika nguo yake ya ndani, yaani alivaa pensi ndani na kuiweka simu ile, na simu ile ilikuwa lengo lake kuwasiliana tu baadhi ya mama zake wadogo pamoja na baba zake wadogo mara tu linapotokea tatizo kubwa la kifamilia ya kwao. Ingawa koo yake yote upande wa baba na kwa mama hawakuwa na hali nzuri ya kimaisha. Basi Fatuma, kama ambavyo nimekuambia kwamba kila alipokuwa akitembeza matunda, basi wanamume walikuwa wakimtongoza Fatuma, lakini Fatuma lengo lake kubwa lilikuwa si kupata mahusiano, kwa lengo lake lilikuwa ni kumake money, yani kutengeneza pesa na kuhakikisha kwamba maisha yao yeye na mdogo wake Fadhila aliachiwa na mama yake wapate kuishi.
Maisha yalikuwa hivyo kwa kifupi, lakini Fatuma hakujali chochote kile ambacho kilikuwa kinamtokea kama changamoto. Fatuma alikuwa akijifunza juu ya hilo. Basi maisha yakaendelea kama kawaida. Siku moja bwana Fatuma wakati anakwenda kuuza matunda yake alikutana na kijana mmoja wa Kiarabu. Kijana huyo alikuwa ni handsome sana, maeneo ya gereji moja hivi. Kijana yule alionekana pale gereji ni kama msimamizi, lakini Fatuma hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Yule kijana akaita matunda na kuanza kumwambia Fatuma awape dodo na kuwamenyea wale ambao wamekaa pale. Walikuwa ni kama watu 20 hivi, na yeye alikuwa akisimama huku akiwapa maelekezo ya masuala mazima ya kiufundi. Basi siku hiyo kwake Fatuma ilikuwa ni kama bahati, kwa sababu maembe yote aliyokuwa nayo yalichukuliwa pale na kubaki machache mno. Basi na ilikuwa ni sehemu yake ya pili kwenda kuuza. Basi Fatuma alifurahi sana siku hiyo, kwani siku hiyo ilimlazimu Fatuma arudi mapema nyumbani na kupumzika. Basi Fatuma alipouza maembe yale, yule Mwarabu alikuwa ni makamo kama ya umri wa miaka 25 hivi, na alikuwa anamtazama sana Fatuma na kumwangalia. Fatuma hakujali yote hayo, kwa kuwa Fatuma alikuwa na shepu nzuri, lakini yeye shepu yake Fatuma alikuwa anaheshimu mwili wake, kwa sababu hakuwahi kufanya mapenzi, na mama yake alimwelekeza kwamba maisha, mwanangu, usikurupuke, kwa sababu wanamume ni waongo, wengi wao wanaweza wakakupa ujauzito na ukapoteza maisha yako. Hayo mama yake alikuwa akimuhusia sana Fatuma kabla hata mama yake haja kwenda mbele za haki. Basi Fatuma hilo alikuwa akizingatia sana na kujali na kufikiria jinsi gani atamlea mdogo wake Fadhila. Basi yule Mwarabu akawa anamwangalia sana Fatuma huku akimwonea kama huruma hivi, lakini Fatuma hakujali, akawa anaendelea kugawa maembe pale, na mwishowe akachukua pesa yake na kuondoka. Basi wale vijana pale ilibaki gumzo juu ya Fatuma kwamba msichana mdogo sana na mzuri, lakini anatembeza maembe hivi, anakosa kupata hata bwana huyu ambaye anaweza kumpa 3,000 au 2,000 kila siku. Wakawa wanajadiliana pale. Yule Mwarabu akawa anajiuliza maswali mengi tu juu ya urembo wa Fatuma, kweli anakosa hata mvulana wa kuwa na mahusiano naye na kumpa shilingi 5,000, 10,000? Lakini wote kwa pamoja wakawa wanajadili juu ya urembo wa yule msichana, kwani kiukweli Fatuma alikuwa na umbo zuri, ila alikuwa akivaa mavazi yenye heshima. Mavazi ya Fatuma yalikuwa ni yenye heshima kubwa, lakini maumbile yake mazuri yalikuwa yakionekana, kwa sababu alikuwa ni mrembo ambayo amebarikiwa na Mungu kuwa hivyo. Basi hali iliendelea kama ilivyokuwa. Wakaanza kujadiliana pale gereji, na mwishowe kama unavyojua tena watu wanapokuwa maskani hujadiliana mambo mengi. Kuna wengine walisema, mabinti kama wale wanakuaga majeuri, wakati mwingine unaweza ukamchukua ukamuoa, lakini akasahau kwamba alikuwa akitembeza matunda. Na wengine wakawa wanasema, unajua si kila mtu anaotembeza matunda ana hali hiyo ambayo nyinyi mnafikiria. Wakati mwingine hufanya vile ili kukataa kufanya yale yaliokuwa maovu, ndio maana anaona bora tu atembeze matunda kuliko kutembeza mwili wake. Basi mjadala ukaendelea kama ilivyo ada maskani mnapokutana.
Wale walikuwa wapo gereji pale, na muda huu ulikuwa ni muda wao wa kupumzika, na yule Mwarabu ndiye aliyekuwa mtoto wa bosi wa mwenye gereji hile. Hivyo alikuwa ni msimamizi, lakini naye ni kama bosi kwa sababu baba yake alimwachia gereji kama tano hivi ambazo yeye anatakiwa azisimamie pamoja na miradi mingine, daradara ziko barabarani na maisha mengine. Na Mwarabu huyo alikuwa ni mtoto wa pekee kwa baba yake, hivyo baba yake alimkabidhi kusimamia miradi hiyo. Basi maisha yakaendelea. Ilivyopita kama wiki moja hivi, Fatuma akapita tena katika njia ile ile ambayo aliuzaga matunda, lakini alivyopita hakumaanisha kwamba apite pale ili akawauzie, la hasha, ile ilikuwa ni sehemu yake tu ya kupita kama ilivyo ada. Basi siku hiyo alikuwa yule Mwarabu ameketi na Fatuma ndipo alipokuwa akipita, na wale wengine walikuwa wako bize wanaendelea na shughuli zao. Yule Mwarabu akamwita Fatuma kama ilivyo ada, akamwambia Fatuma, kwa sababu siku hiyo alimuuliza jina lake, hivyo Fatuma hakusita kumtajia kwamba mimi naitwa Fatuma. Basi akamwambia Fatuma, ujambo? Akamwambia mimi si jambo, lete maembe hapa. Basi Fatuma akaleta maembe, na siku hiyo Fatuma alikuwa amechanganya maembe pamoja na ndizi. Basi yule Mwarabu akawa anamwambia Fatuma, leo naona umetwekea na ndizi. Fatuma akasema ndio. Akamwambia basi naomba unipatie ndizi 20 pamoja na maembe 20. Basi Fatuma alifurahi sana, kwani alijikuta kwamba mambo yake sasa mdogo mdogo yanakwenda. Fadhila anakula vizuri na kile kiasi anachopata wakati mwingine humeki. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Fatuma, akipambana juu ya kuwa kwamba wazazi wake wamefariki kwa ajali, lakini alikuwa akimpambania mdogo wake pamoja na maisha yake. Basi Fatuma akafanya kama alivyoambiwa na yule kijana, akaweka ndizi 20 pamoja na maembe 20. Baada ya hapo, yule kijana akawa anakula embe na zile ndizi alivyodai yule kijana Mwarabu kwamba zitakuwa kwa ajili ya chakula. Hali ikaendelea hivyo. Wakati anakula ile embe, yule Mwarabu akawa anamhoji Fatuma maswali mengi tu, lakini Fatuma alikuwa makini na kujibu yale maswali kiufanisi zaidi. Swali la kwanza Mwarabu alimuuliza Fatuma kwamba je, una mahusiano ya kimapenzi? Fatuma akamwambia kiukweli mimi sijawahi kuwa na mpenzi na sijawahi kufanya hiyo michezo hata siku moja, lakini sababu kubwa inayonifanyisha hivyo kwamba wanamume nyinyi wengi ni waongo. Simaanishi kwamba sitongozwi, la hasha, natongozwa na wapo wanaonitaka hasa, lakini kiukweli katika maisha yangu nilivyolelewa na mama yangu, kiukweli sikuwahi kuwa na mahusiano na sikuwahi kufanya tendo hilo hata siku moja. Basi yule Mwarabu alishtushwa sana na maneno yale na kuona kwamba huyu binti yuko serious ama ananitania. Fatuma akamwambia, ni kweli mimi sijawahi kabisa kuwa na mahusiano hata siku moja, na wapo wengi wanaonihitaji mimi kimapenzi, lakini sihitaji kwa sababu sifa yenu wanamume ni hatari sana. Mara nyingi mnamtumia mtu na kumharibia maisha yake. Basi yule Mwarabu akacheka sana, akamwambia Fatuma, ni kweli unachokisema, lakini si wote wenye tabia hizo ambazo wewe unasema. Yule Mwarabu akamwambia Fatuma, mimi bwana, tangu siku ile nilipokuwa nimekuona nilikuwa nimevutiwa sana na wewe, na mimi sijaoa, hivyo nilikuwa nataka tuingie katika mahusiano alafu baadaye tuoane. Fatuma akacheka sana, akamwambia, unajua unachokisema ni sahihi, lakini kwa upande wangu mimi sipo tayari kuingia katika mahusiano alafu ndipo niolewe. Mimi niko tayari kuolewa alafu na kuingia katika mahusiano. Hivyo kwangu mimi ndoa inatakiwa ianze alafu tendo ndio lifate, lakini kwangu mimi sio lianze tendo alafu ifate ndoa, hivyo haitowezekana hata kidogo. Basi maneno hayo aliyokuwa akiyasema Fatuma kumwambia yule Mwarabu. Yule Mwarabu akacheka sana, kumwambia Fatuma, unajua wewe una mambo mengi sana unaonekana. Fatuma akamwambia, hapana, mimi sina mambo mengi, hicho ninachokwambia ni uhalisia wangu na niko hivyo. Mwarabu alishindwa kuamini kwamba kwa umri wa Fatuma na jinsi alivyo hakuwahi kuwa na mahusiano hata siku moja. Basi Mwarabu alishangazwa sana na kumhoji Fatuma kumwambia, hivi ni kweli serious unachokisema? Fatuma akamwambia ni ukweli zaidi. Baada ya mazungumzo hayo machache, Fatuma alimuomba Mwarabu apate kuendelea kufanya biashara kwa sababu pale akikaa atachelewa na muda unazidi kuondoka. Mwarabu akamwambia Fatuma, naomba namba yako ya simu. Fatuma akamwambia, mimi sina simu. Akamwongopea, ingawa alikuwa nayo na ameivaa bukta ndani pamoja na kanga na dira pamoja na kanga, lakini ile simu aliificha na hakupenda sana kutoa namba zake za simu kwa wanamume. Basi Mwarabu akacheka akamwambia, kesho pitia hapa na nitanunua matunda ili tuendelee na mazungumzo, kwa sababu hauna simu, ungekuwa na simu tungewasiliana baadaye. Fatuma akamwambia sawa, nitapita, kwa kuwa simu sina basi nitapita, usijali. Fatuma akaendelea na safari yake na kuendelea na biashara yake ya matunda. Basi Fatuma kama ilivyo ada vile, akawa sasa mambo yake yanaanza kubadilika. Ingawa alikuwa hapati faida kubwa, lakini kwa siku kupata shilingi 12,000, 13,000 ilikuwa ni jambo la kawaida. Hivyo alikuwa na meki kuchukua 10,000 anaweka, na ile 3,000 alikuwa akiifanya kama matumizi ya nyumbani pale yeye na mdogo wake Fadhila. Katika maisha yake ya kuuza matunda, Fatuma alionyesha dhamira nzuri sana juu ya mdogo wake Fadhila. Hivyo Fadhila kwa kipindi hicho alikuwa amefikia sasa kuanza darasa la kwanza, na Fadhila alikuwa na akili sana. Hivyo Fatuma alijitahidi kumpeleka shule na Fadhila amekuwa sasa darasa la kwanza. Lakini alichokifanya kikubwa Fatuma juu ya kumeki zile 10,000 10,000 ambazo alikuwa akizipata, basi alikuwa akivunja kibubu chake tu katika mwisho wa mwezi hupata kama 300,000 hivi. Hivyo nyumba yao, kumbuka, ilikuwa inavuja sana. Kipindi cha masika walikuwa hata kitandani wakae, magodoro yote huroa, ndani huwa kama bwawa hivi. Hivyo Fatuma katika uuzaji wake wa matunda alikuwa akimeki na akivunja kibubu, basi hununua mabati mapya na kuyaweka ndani kwanza na kutafuta hela za mbao pamoja na pesa za mafundi. Basi Fatuma alikuwa ni msichana mkakamavu kwa kifupi, ingawa alikuwa ni msichana mrembo mzuri na mwenye kufatwa na wavulana wengi, lakini alikuwa ni mwenye kujielewa na misimamo mikubwa ya hali ya juu kabisa. Basi hali ikaendelea kama ilivyo. Fatuma alikuwa akimeki hivyo mara tu anapopata faida hiyo. Basi baada ya kutimiza pesa zile, alinunua mabati Na yale mabati aliyokuwa akinunua kidogo kidogo yalitimia sasa kuwezeka kile kibanda ambacho waliachiwa na mama yake na baba yake. Alinunua mbao na kumwita fundi na kutengeneza. Hivyo sasa Fatuma alitumia hatua moja hiyo ya kuziba nyumba yao isivuje. Na sasa Fatuma na mdogo wake Fadhila wakawa wanaishi mahala ambapo hapavuji hata mvua ikinyesha kiasi gani. Hali hiyo Fatuma ilimfurahisha sana, kwani alikuwa akilala usingizi mzuri, na hata kama ni kipindi cha mvua basi hakuwa anapata matatizo yoyote, na mdogo wake alikuwa akilala na kujisomea vizuri kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinamuumiza kichwa Fatuma, alikuwa anatamani sana hapo nyumbani kwao alipoachiwa na baba yake na mama yake aweke umeme. Hivyo alikuwa akielekea kuuza matunda. Malengo yake alielekea katika hatua ya pili ya kuhakikisha kwamba nyumba yao hiyo ama banda lao hilo walioachiwa na baba yao basi alitengeneze, kwani wao walizaliwa wawili tu, akiwepo yeye na mdogo wake Fadhila. Basi Fatuma kama ilivyo ada, alipokwenda siku nyingine inayofuatia sasa, akakutana na yule Mwarabu kwa mara ya tatu, ukiachana mara ya kwanza, ya pili, na hii ni mara ya tatu sasa kukutana na yule Mwarabu, kijana mwenye umri wa miaka kati ya 25 na 26. Fatuma yeye alikuwa ni umri wa miaka 22. Basi alipofika pale kama kawaida, yule Mwarabu akanunua matunda na vijana wengine wale walikuwa wako kazini. Hivyo Mwarabu alikuwa amekaa tu sehemu kama msimamizi na kununua yale matunda kuweka katika mfuko na kuanza kumwongelesha tena Fatuma juu ya yale ambayo yeye alikuwa akiyakusudia kwa Fatuma. Kwa kweli, kwa hatua ya awali Mwarabu yule alikuwa anamtaka tu Fatuma kimapenzi, ingawa Fatuma hakukubali. Lakini Mwarabu alivutiwa sana na maumbile ya Fatuma, hasa akikukalia karibu Fatuma akicheka, hujisikia faraja sana mwanamume ukimwona Fatuma akicheka, kwani Mungu amemjalia uso mzuri, mwanya mzuri na sura nzuri na shepo nzuri. Hivyo Fatuma akifurahi, basi hata wewe unaomtazama upata tabasamu na upata utulivu sana wa moyo. Hivyo Mwarabu alipagawa sana juu ya Fatuma kwa sababu aliona da, huyu ni binti mzuri na mrembo, hivyo alitaka amtumie kimapenzi. Lakini Fatuma msimamo wake ulibaki kama ulivyo, kwamba yeye kwake ndoa kwanza, halafu tendo baadaye. Hivyo Fatuma alikuwa na msimamo na hakuwahi kufanya mapenzi hata siku moja. Basi yule Mwarabu akaanza kumgusia tena kama ambavyo alivyokuwa akimgusia siku ile. Basi Fatuma kama kawaida, malengo yake yalikuwa ni kuuza tu. Basi akachukua matunda 20 na ndizi 20 kama ilivyo ada kumpatia Mwarabu yule na kuanza mazungumzo. Mazungumzo yalipoanza, Fatuma alikuwa yuko makini sana na mazungumzo ya Mwarabu yule, kwani Mwarabu mazungumzo yake yalikuwa ni mapenzi tu na si vinginevyo. Lakini Fatuma alikuwa ni mtu makini sana, na yeye kama ilivyoada alimwambia Mwarabu kwamba mimi sijawahi kuwa na mahusiano na sihitaji mahusiano ya kuchezeana, hivyo mimi nahitaji ndoa katika maisha yangu, lakini nina masharti yangu pia. Mwarabu akamwambia masharti yapi hayo Fatuma? Akamwambia sharti la kwanza, kama unanihitaji mimi kimahusiano, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya, tunatoka hapa tunakwenda zetu kupima HIV. Tukishamaliza tunakaa miezi 3 bila kufanya jambo lolote, endapo majibu yetu yatatokea kuwa tuko salama. Na baada ya miezi 3 hiyo tunakwenda tena kupima kwa mara ya pili kuhakikisha kwamba tupo salama, kwa maana inakuwa ni miezi 3 ya pili hiyo.
Baada ya hapo sasa ndipo unakuja nyumbani na kutoa barua, na utakapotoa barua, kabla hatujaoana tunakwenda tena kupima kwa mara ya tatu, alafu ndipo tunafunga ndoa muda mchache baada ya kipimo hicho. Halafu katika ndoa tena tunakwenda kupima ile siku tunapokwenda ndani tu tunatoka tunakwenda kupima, hapo ndipo ndoa yetu itakapoanza. Mwarabu akacheka sana kumwambia, unajua wewe Fatuma, kwa design yako unaotaka hutopata mume mpaka utazeeka. Fatuma akamwambia ni sawa, kwa sababu yeyote yule ambaye atataka against na hichi ambacho mimi nakimaanisha, kwa maana huyo hana nia nzuri na mimi, kwa maana siko tayari kuharibu utu wangu kwa ajili ya kumfurahisha mtu ama kwa ajili ya shilingi 5,000 au kwa ajili ya kutatua ziki zangu ambazo nikimkabidhi Mungu basi hunitatulia. Mwarabu akawa anacheka, lakini akawa anamtazama Fatuma na kumwona ni binti ambaye anazungumza kitu ambacho yeye katika moyo wake anakimaanisha. Basi Mwarabu akamwambia, da, kwa mimi nadhani nitakuwa nimeshindwa Fatuma. Fatuma akamwambia ni sawa kama umeshindwa, lakini naomba ubakie tu kuwa mteja wangu, lakini kama nia yako ni kutaka kunioa kwa moyo wa dhati kabisa, hivyo unachotakiwa lazima ufate masharti hayo kwa upande wangu. Basi yule Mwarabu akacheka. Baadaye Fatuma akamwomba Mwarabu kwamba naomba niendelee na biashara kwa sababu nitakuwa nimechelewa. Hali ikaendelea hivyo. Fatuma, huo ndo ulikuwa mwenendo wake wa kimaisha. Basi Fatuma akaendelea na biashara yake, na kama ilivyo tamaa yake Fatuma kwamba alitamani nyumba yao sasa iwekwe umeme, hivyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa Fatuma. Alimeki hizo 10,000 10,000 ambazo mara nyingi alikuwa akizipata, na katika kumeki huko akawa sasa anaita mafundi na kufanya wiring pale nyumbani kwao, na baada ya hapo kuingiza umeme wa TANESCO na kuanza nyumba yao kupata umeme sasa. Sasa Fatuma akawa ana enjoy sasa akiwa na mdogo wake Fadhila, wakiishi pamoja katika nyumba ambayo zamani ilikuwa ikivuja na sasa haivuji tena, lakini akawa ana enjoy tena. Zamani walikuwa wakitumia mshumaa na kibatari cha mafuta ya taa, sasa hawatumii tena, hutumia umeme na kuishi maisha hayo. Basi Fatuma alikuwa amepata faraja sana kuhakikisha mdogo wake anakaa katika nyumba yenye amani na yeye pia anakaa sehemu yenye amani na utulivu. Lakini malengo mengine ya Fatuma alikuwa kuhakikisha kwamba anapata vitu vizuri vya ndani, TV, friji na vitu vingine ambavyo vya kisasa zaidi. Hivyo Fatuma alipambana sana juu ya kuuza matunda kwa sababu tayari alikuwa njia zile za kuuzia matunda tayari amekwisha zifahamu, ingawa alikuwa akipata changamoto sana ya kutakwa kimapenzi, kwani alikuwa ni binti mrembo na mwenye mvuto zaidi. Lakini Fatuma katika kupambana kwake kote huko alijitahidi kadri ya uwezo wake na kuhakikisha kwamba kile ambacho alichokuwa akikikusudia basi alifanikiwa. Basi katika pitapita zake huko, siku nyingine tena Fatuma alikuwa akitembeza ndizi zake. Kuna sehemu moja hivi kulikuwa na kama restaurant moja hivi, hivyo dada mmoja mwenye ile restaurant alimuita Fatuma alete matunda pale, ili mradi tu wateja wake wapate kupata cha kununua. Basi Fatuma alitembeza ndizi pale pamoja na maembe, na wateja walipenda sana huduma ya Fatuma kwa sababu alikuwa ni msafi. Alikuwa akitembea na chupa yake ya maji, hivyo ikiwa ndizi, ikiwa tunda lolote, analiosha vizuri na kukumenyea na kukukaribisha mteja wake. Hivyo watu walivutiwa sana Juu ya Fatuma katika uuzaji wake wa matunda, kwa sababu alikuwa ni msafi, na ukiachana na usafi aliokuwa nao, basi alikuwa na huduma bora, kwani humpa mteja na kumshukuru baada ya kununua. Hivyo Fatuma alikuwa anapendwa sana na watu, hasa katika biashara yake nzima ya kuuza matunda. Basi siku hiyo wakati anauza matunda pale, kuna jamaa alimuona Fatuma. Kusema kweli alivutiwa naye, na kijana huyo alikuwa bado hajaoa, naye alikuwa ni msela. Basi baada ya Fatuma kuondoka, yule jamaa uzalendo ulimshinda, hivyo alimfuatilia nyuma nyuma, na yule jamaa alikuwa amepaki gari yake nyuma hivi, lakini alimfuatilia nyuma nyuma Fatuma kwa miguu na kwenda kumsalimia. Alipomsalimia akamwambia, "Samahani dada, unaitwa nani?" Fatuma hakuwa mwongo, mara nyingi alikuwa akitambulisha jina lake kama Fatuma. Basi alimwambia, mimi naitwa Fatuma. Akamwambia, vizuri dada, unajua nimeona pale huduma zako ni nzuri na kadhalika, kama ilivyo tena wanamme, unaanzia mbali, lakini lengo lako linakuwa ni moja tu, kwamba na kuhitaji kimapenzi. Basi yule mkaka akazungumza na Fatuma, lakini mwisho wa siku akamtongoza. Wakati huku Fatuma anatembea, yule mkaka anamtongoza na akaanza kumwambia, mimi niko tayari, nitakuoa. Fatuma akamwambia ni sawa, kama una nia ya dhati kabisa hakuna shida. Yule jamaa akamuomba namba ya simu Fatuma. Fatuma akamwambia hapana, mimi sina simu. Jamaa alipagawa sana. Akamwambia sasa tutawasilianaje? Akamwambia mimi huwa natembeza humu kote humu ninapopita, kila siku huwa napita. Kwa hiyo kama una mazungumzo na mimi basi utanisubiria tu. Da, jamaa alichoshwa kidogo na kauli ya Fatuma kwa sababu ni binti mrembo mzuri, lakini hakuwa na simu na hakutaka kumiliki simu kwa wakati huo. Kumbe Fatuma alikuwa nayo simu, lakini hakupenda sana kutoa namba yake, kwani anajua tabia za wanamume zilivyo. Hivyo Fatuma yeye alikuwa hakubali hata kidogo kutoa simu yake. Basi yule mwanamume akamwambia, kwa hiyo unaishi wapi na wazazi wako wako wapi, ili ni mimi nije nitoe barua na nini? Akamwambia, mimi wazazi wangu walifariki na walikufa kwa ajali ya gari, hivyo niko mwenyewe na ninapoishi hapo. Fatuma hakumwambia anaishi wapi kwa sababu aliogopa asije kumfuatilia na kumletea fujo na kumvunjia heshima yake. Lakini kikubwa zaidi, Fatuma alimwambia kwamba mimi masharti yangu kidogo ni mazito, wanaume wengi hushindwa. Akamwambia kama unataka kuwa na mahusiano na mimi, jambo la kwanza mimi nahitaji ndoa, halafu ndiyo tendo lifate. Lakini ukiachana na hapo, tunatakiwa tupime kwanza miezi 3 ya kwanza, tupime HIV na tupime tena miezi 3 ya pili, na itakapoisha ndipo uje kutoa barua na kunioa. Hivyo na ndani ya ndoa yetu siku ya kwanza tunatakiwa tukapime, halafu ndiyo tendo liendelee. Na kingine cha nyongeza tu kwamba tutakapokuwa ndani ya ndoa, basi kila baada ya miezi 3 huwa twende tukapime. Hayo ndiyo maisha yangu mimi. Yule jamaa alishtushwa kidogo na kusema, we dada una masharti magumu sana. Kwa masharti hayo sidhani kama unaweza hata kuolewa. Fatuma akamwambia ni kweli, hayo ndio masharti yangu, atakayenifuata ndiye atakuwa mtu wangu wa dhati kabisa. Na mimi nakuambia kwamba mimi katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamume hata siku moja, hivyo thamani yangu nahitaji ibakie kwa mume wangu tu, yule ambaye atakubali kufata masharti yangu na kunioa na kufata kile ambacho mimi napenda, hivyo atakuwa amepata mke sahihi kwangu, kwa sababu sitaraji kumsaliti mume wangu mara tu nitakapoolewa. Basi yule mkaka alipendezewa sana na maneno ya Fatuma na kumuona kwamba ni mwanamke sahihi na mwenye misimamo. Basi yule kaka akarudi, Fatuma akaendelea na safari yake ya kuuza matunda.
Fatuma aliporudi nyumbani siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo yeye sasa anavunja kibubu chake, kwani Fatuma alipanga mipango ya kwenda kununua TV flat hivi pamoja na jiko la gesi. Basi alivyovunja kibubu chake kile ambacho alikuwa akimeki pesa yake ya matunda, kweli alikuta amefanikiwa kupata kama 600,000 ya awali, yani alipata kama milioni 1 hivyo. Alitoa 600,000 akaenda kununua TV smart ya 600,000 kama nchi 32 hivi, na 300,000 aliweka kama akiba na 100,000 alienda kununua jiko la gesi. Jiko la gesi kama shilingi 70,000 hivi. Alichukua 30,000 akaenda kununua sufuria, akaongeza sufuria za ndani na nini. Basi wakawa wanaishi vizuri na Fadhila. Hivyo Fadhila sasa akawa anatazama TV kwa sababu alinunuaga kingamuzi kabla huko, akawa ameweka kingamuzi kile, na Fadhila akawa sasa anaenjoy. Yule mdogo wake Fatuma aitwaye Fadhila akawa anaenjoy sasa kutazama TV nyumbani kwao na kuishi maisha mazuri na dada yake Fatuma. Wakati huo sasa Fadhila anasoma darasa la kwanza na kuelekea darasa la pili kwa mwaka unaofuatia. Basi Fatuma siku hiyo akaenda kuchukua biashara yake sokoni kama ilivyo ada. Akaenda huko kununua matunda yake, maembe na kadhalika. Akaanza safari yake. Akapita katika ile njia ambayo yule mwanamume wa kwanza Mwarabu wa gereji alikuwa akimtaka. Huko ndiko Fatuma alianzia. Alipopita tu yule Mwarabu kama kawaida akamwita na kumwambia, Fatuma, mbona karibu takriban wiki nzima hii na kama siku tatu hivi sijakuona? Fatuma akamwambia, ni kweli hujaniona, lakini nilikuwa nikipita maeneo mengine, si unajua tena wateja usiwazoeshe sehemu moja. Ili kutengeneza kazi lazima uende maeneo tofauti ili wateja wapate kukutambua. Basi yule Mwarabu alisikitika sana kumwambia Fatuma, hapa kwangu natakiwa upite mara nyingi sana, kwa sababu hata vijana wangu huniuliza ndizi zako huwa nzuri na huduma zako huwa nzuri, embe na kadhalika. Mara nyingi wanamisi sana vitu vyako. Fatuma akacheka kama ilivyo ada yake. Ni mtu wa kufurahi, ni mtu mcheshi, lakini ni mwanamke mwenye misimamo mikubwa sana. Basi akamwambia, hakuna shida, usijali mteja wangu, mimi nitakuwa nikipita ninapopata wasaa kila siku nitapita, kwani mimi lengo langu ni kufanya biashara. Basi akapita pale akawauzia na kuondoka. Siku hiyo Fatuma hakufanya mazungumzo ya aina yeyote. Sasa bwana yule Mwarabu aliporudi kwa baba yake ambaye alimkabidhi zile gereji zote pale na kumpa, yani yule Mwarabu baba yake ni tajiri sana na alikuwa na kipato kikubwa, alikuwa na gereji kama 5 hivi na alikuwa na magari, mabasi barabarani, maroli pamoja na maduka ya simu huko Kariakoo. Lakini mwanaye ni yule wa pekee, yule Mwarabu, na ndiye alimwachia mali zote asimamie na yeye ampelekee tu posho ya chakula na kadhalika. Kwa kifupi ni mwanaye, hivyo ni mwenye haki ya kurithi mali zake. Basi yule Mwarabu ndiye alikuwa mtoto wa bosi huyo, na alikuwa ndiyo akiendesha miradi yote hiyo, ni kama meneja na kusimamia maendeleo mazima ya mali za baba yake. Sasa siku moja yule Mwarabu ambaye alikuwa mara nyingi akinunua matunda ya Fatuma aliitwa na baba yake. Mara tu alipokwenda kumtembelea baba yake na mama yake, aliitwa na kuambiwa, sasa mwanetu, tumekuita, tuna jambo tunataka tuzungumze mimi na mama yako juu yako. Basi Mwarabu akawasikiliza, akawaambia, naam, nawasikiliza baba na mama. Baba yake na mama yake wakamwambia kwamba mwanetu, sasa hivi umefikia umri wa utu uzima, yani kuna miaka kama 25, 26 hivi. Hivyo tunahitaji upate mwanamke wa kuoa ili upate utulivu kabisa na ili uweze kuendesha mali hizo kwa uzuri. Yule Mwarabu akamwambia, ni kweli baba na mama mnachokisema, mimi nahitaji hivyo. Basi wakamwambia, inabidi Twende tukakuolee mwanamke Omani ili uje kuishi naye huko Uarabuni. Mwanamke mzuri tutakuletea na utaishi naye ili umuoe. Basi yule Mwarabu akamwambia, ni kweli baba unachosema na mama, lakini mimi ningependa nitafute mwanamke mimi mwenyewe, kwa sababu wanawake wako wengi sana, lakini kumpata mwanamke ambaye nitaishi naye na atanisikiliza na atakuwa na amani na mimi na vilevile atakuwa mwaminifu juu yangu ni swala lingine. Hivyo kwenda kumfuata mwanamke mbali ni gharama kubwa, lakini hapa hapa wapo wanawake ambao wana tabia njema na nzuri kabisa. Lakini huyo Mwarabu akajaribu kuwagusia wazazi wake kwamba kuna binti mmoja bwana anatupitishiaga ndizi pale kazini pale. Mara nyingi huyo binti hutupitishia ndizi, na mara nyingi nikimuoji, hata nikitaka kuwa na mahusiano naye, basi ananipa masharti magumu sana, na sijui anafanya kusudi ama la. Lakini binti mdogo, ni binti mzuri mwenye urembo na binti mwenye kujiheshimu kabisa. Mimi nadhani kama nitazungumza naye huyo vizuri, nadhani itakuwa ni rahisi sana mimi kupata mke aliye bora, kwa sababu anatembeza ndizi na anaonekana ni mkakamavu, na alinigusia kwamba wazazi wake walifariki kwa ajali ya gari, hivyo anaishi na mdogo wake. Hivyo huyu binti kwa mimi nilivyomchunguza ni binti mwenye misimamo, kwa sababu nilijaribu kumshawishi katika kila namna, na wakati mwingine hata kutaka kumpa hela, lakini hataki pesa yangu, yeye ananipa tu masharti magumu. Basi baba yake akamuuliza, amekupa masharti gani? Akamwambia, sharti la kwanza aliyenipa ameniambia kwamba yeye anachokitaka kama kweli nina nia ya dhati ya kumuoa, basi cha kwanza, kwa sababu yeye hajawahi kutembea na mtu yeyote, yani hajawahi kufanya mapenzi tangu alivyolelewa na mama yake mpaka wazazi wake walipofariki. Hivyo basi anataka nende naye kwanza nikapime miezi 3, na miezi 3 tena baadaye tupime tena, yani itimie miezi 6. Halafu yake ndio nipeleke barua kwao na nimuoe, na siku ya kuoana tukapime kabla ya kufanya tendo la ndoa. Yule mama yake na Mwarabu alifurahi sana na kusema, do, ni kweli huyo mwanamke kama na misimamo hiyo, huyo ni mwanamke sahihi mwanangu. Na baba yake akaunga mkono akamwambia, yeye kama kweli aekti ni misimamo yake, huyo ni mwanamke sahihi. Sasa tutampataje? Yule Mwarabu akamwambia, unajua baba na mama, yule mara nyingi huwa anapita kupitisha matunda, labda tujaribu tukae mje pale wiki yote, atakapopita basi mimi niwaambie tu niuzie matunda, alafu nimwambie aingie mle ofisini, mkiwemo wewe na yeye na baba, ili mjaribu kuzungumza naye kwanza ili mumuone. Basi wale wazee wakasema hakuna shida mwanetu, kwa sababu sisi tunataka amani ya maisha yako. Hivyo utakapokuwa na amani na utakapopata mke aliyekuwa mwema, basi kwetu sisi itakuwa ni nyepesi zaidi, ili mradi maisha yafanye nini, yapate kuendelea. Basi mambo yakaanza hivyo. Yule Mwarabu na baba yake na mama yake wakaanza kuhudhuria pale gereji, ili mradi tu wapate kumuona Fatuma Matunda, yani Fatuma almaarufu Fatuma Matunda, ambaye hutembeza matunda ya maembe na ndizi. Basi wale wakaenda pale ofisini kama ilivyo ada. Walivyokaa siku ya kwanza, Fatuma hakupita maeneo hayo. Siku ya pili Fatuma pia hakupita maeneo hayo. Wakamuuliza mtoto yao, hana namba ya simu? Akasema yule anasema hana simu kabisa. Lakini si kweli, Fatuma alikuwa nayo simu, lakini hakutamani kutoa namba yake ya simu kwa wanamume hata siku moja. Basi ilipofika siku ya tatu, bahati nzuri Fatuma akapita na yule Mwarabu, mtoto wa Kiarabu akamuita Fatuma Na kuanza kununua matunda kama ilivyo ada. Lakini akamwambia Fatuma, leo baba yangu na mama yangu wako ofisini hapo, naomba wapelekee matunda. Basi Fatuma akainua beseni lake na kupeleka matunda kwa wale wazee. Fatuma kwa kuwa alilelewa vizuri na marehemu mama yake na baba yake, alipofika mule, alipoona wale ni watu wazima, alitoa beseni yake. Kabla ya kufanya chochote kile, aliwasalimia kwa heshima kubwa sana wazee wale. Alafu yake akaomba wahudumie, na akaanza kuchukua maji na kuosha kila tunda ambalo walikuwa wakilihitaji na kuwamenyea vizuri na kuwakaribisha. Hivyo wale wazee kwa ile huduma chache tu waliowapa Fatuma na heshima chache tu, waliona naam, huyu ni mtu sahihi. Na baba yule kijana Mwarabu alienda alimpa signal mama yake na baba yake kwamba ndio huyo. Basi yule akatoka, wale wakawa wanamwangalia vizuri kabisa. Baadaye yule mama wa Kiarabu akamwambia Fatuma, we binti unaishi wapi? Akaanza kumhoji. Kwa kuwa Fatuma alikuwa amehojiwa na mtu mzima, hakumficha chochote kile. Alimwambia anapoishi, na baada ya hapo akamuuliza wazazi wako wapo? Akamwambia mimi wazazi wangu walikufa kwa ajali ya gari ya basi wote wawili, kwa kuwa walikuwa wanakwenda msibani kwenda kumzika shangazi, hivyo walifariki huko. Yule Mwarabu akamuuliza elimu yako? Akamwambia mimi nilimaliza tu darasa 7, nilikaa nyumbani pale, nilikuwa nikimsaidia mama kuchoma vitumbua. Lakini akampa furu story kwamba ameachwa yeye na mdogo wake Fadhila. Na yule mama akamuuliza hivyo unaishije? Akamwambia mimi biashara yangu ni matunda, nauza matunda na mdogo wangu anakula vizuri tu na anaishi vizuri tu, namshukuru Mungu kwamba riziki ya kula napata kupitia haya haya matunda. Yule mama akamtazama sana, akamwambia basi Mungu akubariki. Akaanza kumhoji tena, akamwambia kwa mfano anatokea mvulana anataka kukuoa inakuwaje? Fatuma akacheka sana, akamwambia unajua mama, ni kweli, lakini wanamume wengi wa miaka hii wamekuwa ni waongo, si wa kweli. Hivyo nahitaji niwe makini sana. Mtu anapotaka kunioa, masharti yangu mimi, cha kwanza natakiwa kwanza tuende tukapime, na baada ya kupima tukae miezi 3 bila kufanya tendo la ndoa, mahusiano tu ya kawaida. Na baada ya hapo tukapime tena, tukae miezi 3 mingine, na itakapofika tena miezi 3 ndipo niwaambie baba zangu wadogo kwamba kuna mtu anataka kuja kutoa barua, hivyo ndo aje, na atakapokuja tunatakiwa tena twende tukapime kwa ajili ya kufunga ndoa, na tutakapofunga ndoa, ndani ya ndoa tupime tena ili tuanze tendo la ndoa, kwani mimi sijawahi kufanya mapenzi hata siku moja katika maisha yangu. Na mama alinihusia sana juu ya wanamume, kwa sababu ameniambia wanamume wanaweza kwa kukulaghai na kukuharibia maisha yako. Hivyo nimezingatia maneno ya mama, lakini pia nazingatia maisha yangu, kwani mimi huwa natembeza matunda kwa ajili ya maisha yangu kwenda. Hivyo nikipata mtu wa kuniharibia maisha, ataniharibia kila kitu. Wale wazee wakamsikiliza, wakaona yes, huyu ndiye anayetufaa sisi kuwa mkwe wetu. Basi wakamwambia kesho tunakuomba usende kununua matunda, kama umemaliza uje hapa mapema, kwani matunda unapata shilingi ngapi kwa siku? Akaambia mimi faida yangu 12,000, umeona 13,000, siku biashara nzuri 15,000. Akaambia basi hakuna shida. Yule mama akatoa shilingi 40,000, akamwambia shika hii 40,000, hii utafanya ni kama hela ya kesho. Kwa hiyo kesho usiende kununua matunda, tunakuomba uje hapa asubuhi saa 3 tukuchukue ili tuende nyumbani kwako. Akaambia sawa. Basi yule Fatuma akachukua ile 40,000 akaondoka. Kesho yake akakoga vizuri asubuhi, hakwenda kwenye matunda, akampa pesa mdogo wake kwenda shule na hela nyingine akampa kwa ajili ya mitihani, kwani siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na akamwambia mimi natoka, ila nitachelewa kidogo kurudi. Basi akampikia chakula pale mdogo wake akamfunikia, then akaenda kuwasikiliza wazee wale. Alipofika pale gereji alimkuta yule baba na yule mama.
na gari nzuri Land Cruiser, akapanda, wakaelekea mpaka kwenye kibanda ambacho yeye aliachiwa na mama yake na baba yake. Wakafika hapo, Fatuma akawakaribisha, akawaambia hapa ndo nyumbani ambapo baba yangu na mama yangu waliniachia hapo baada ya kufa, ndipo tulipokuwa tukiishi. Basi wale Mwarabu na yule mkewe, yani yule Mwarabu na yule mkewe ambaye mtoto wao yupo gereji kule, walikuja pale, wakaingia pale kwa Fatuma, wakazungumza mawili matatu. Na kipindi hicho Fatuma alikuwa ndo nyumba yao sasa, amepiga bati na amenunua pale ka TV kake, kama hivyo unavyojua maisha ya Bongo. Basi amewakaribisha. Kwa kuwa wale walikuwa ni matajiri sana, walimtazama kwa huruma sana na kuona da, maisha anayoishi ni magumu. Ingawa kwa yeye Fatuma alikuwa pale sasa ndio yupo katika maisha standard kidogo, kwa sababu nyumba yao ilipokuwa awali tofauti na ambavyo yeye amekwisha ibadilisha baadhi ya vitu. Basi hali iliendelea kuwa hivyo. Wale wakatazama pale wakamwambia sawa. Akamwambia sasa Fatuma, sisi yule mwanetu nadhani unamuuziaga matunda. Fatuma akasema ndio. Kama sisi tunatamani yule mwanetu akuoe, lakini je, vipi kuhusu haya masharti yako, unaweza ukayaregeza? Fatuma akamwambia baba na mama yangu kama nawaheshimu vile, mimi masharti yangu ndo hayo, haijalishi anakuja nani, kwani huo ndo msimamo wangu na mimi napenda niishi katika misimamo iliyokuwa sahihi, hivyo siwezi hata siku moja kukubali kuharibu utu wangu kwa ajili ya kitu kidogo. Basi wale wakasema naam, huyu ni mtu sahihi kabisa kwa sababu anasimamia misimamo yake. Basi wakamwomba wapange siku ile awaite baba zake wadogo na mama yake na mama yake mdogo ili waje kujitambulisha na kuanza kufuata process zile ambazo yeye anazihitaji. Basi baada ya wiki moja walifanya hivyo, wakamwita yule Fatuma akamwita baba yake mdogo na mama yake mdogo, akaja pale kuwakilisha pamoja na mjomba wake, wakaja pale kuwakilisha kama ilivyo ada. Wakakutana na wale Waarabu na wakapanga pale, na wakachukuliwa yule Mwarabu ambaye alikuwa anasimamia gereji za babake, wakaenda wakapima pale, wakakutwa wote wako salama. Na Fatuma aliomba wakae miezi 3. Kweli walikaa miezi 3, na baada ya hapo, baada ya miezi 3 wakaenda tena wakapima, na Fatuma tena akaomba sasa walete barua. Basi wale Mwarabu na mkewe wakajiandaa huko, ikaletwa barua. Fatuma akaita wajomba zake na baba zake wadogo, wakasoma barua ile na wakapeleka majibu. Walipopeleka majibu, waliweka mahari milioni 1 kwa sababu ni maisha ya kawaida kwao tu. Basi walipopeleka, na wale Mwarabu yule na mumewe wakapanga ndoa ya mtoto wao nzuri, wakagharamia kila kitu. Hivyo ilifanyika sherehe kubwa sana kwa upande wao Waarabu, na kuja kumchukua Fatuma kwenda kuwa mke wa yule Mwarabu mtoto wao. Hivyo baada ya hapo sasa Fatuma akamchukua Fadhila na ile nyumba yao wakapangisha. Fatuma akaenda kuishi katika jumba moja la kifahari sana. Fatuma akaacha biashara ya kuuza matunda, hivyo Fatuma akafunguliwa supermarket na mume wake ya kuuza bidhaa. Hivyo kwa kuwa Fatuma alikuwa tayari ni mjasiriamali, hakushindwa kufanya hivyo. Hivyo ikafunguliwa supermarket kubwa sana na wakwe zake pamoja na mumewe, na akakabidhiwa Fatuma, na Fatuma akawa sasa anapata kipato kikubwa sana. Na Fatuma akaenda kwenye nyumba yao ile akabomoa, akajenga jumba moja la kifahari kutokana na pesa alizokuwa akizipata. Na Fatuma akamchukua mdogo wake Fadhila na kumsomesha sasa international school. Fadhila sasa anasoma shule ya kulipia na shule bora kabisa, shule ya private. Basi Fatuma maisha yake yakaendelea hivyo na mumewe. Sasa Fatuma amekuwa ni binti tajiri, akasimamia ile supermarket na akapata supermarket zingine, akawa anafungua biashara nyingi na mume wake, na Mungu akamjalia wakapata watoto kama wawili hivi mapacha, na wakati huo sasa Fadhila akawa anasonga mbele kusoma international na Fadhila kuwa na mtu mwenye elimu kubwa sasa. Basi maisha ya Fatuma ndipo yalipoishia huko baada ya kuvumilia shida zote ambazo zilimtokea katika maisha yake, kufiwa na wazazi, lakini pia kujitunza juu ya mwili wake kwa sababu hakuwahi kufanya mapenzi kabla ya hapo. Hivyo simulizi hii inatufundisha vitu vingi sana katika maisha yetu kwamba tunatakiwa tuwe wavumilivu. Wakati mwingine tusizani kufanya haraka juu ya mambo ndiyo kufanikisha, lakini tujifunze kitu gani alichofanya Fatuma juu ya maisha yake. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi upload. Lakini pia kumbuka mtunzi wako ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, ni mtunzi wa simulizi hii. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana katika channel yangu. Usisahau kudondosha comment yako. Asante.